Nikitoa historia fupi ya idara ya uhamiaji kabla ya uhuru, kipindi cha mwaka 1924, Tanganyika wakati huo ilikuwa chini ya utawala wa Mwingereza. Kwa hiyo alianzisha masuala shughuli mbalimbali za kiuhamiaji akiwa na lengo la kuilinda mipaka koloni lake dhidi ya mataifa mengine ambayo yalikuwa yanawania makoloni mbalimbali hapa Afrika. Mwaka 1948 Mwingereza alianzisha sheria ya uraia ili kulinda koloni lake. Sheria hiyo ilikuwa inajulikana The British Nationality Act ya mwaka 1948, na 1949 kiongozi wa kwanza aliteuliwa kamishna wa polisi kuiongoza idara ya uhamiaji. Kwa hiyo uhamiaji ilikuwa chini ya polisi. Lakini baada ya kupata uhuru sasa mwaka 1961 idara ya uhamiaji sasa ikajulikana ikiwa inasema idara ya uhamiaji na passport, na afisa mkuu wa kwanza wa uhamiaji alichaguliwa kwa ajili ya kuiongoza idara ya uhamiaji. Na sheria mbalimbali zilianza kutungwa sasa, na sheria kuu ambazo zilitungwa ni sheria ya uhamiaji na passport kwa ajili ya masuala ya uhamiaji, uingiaji, ukaaji na utokaji, lakini pia na sheria ya uraia ya mwaka 1961. Lakini kipindi hiki chote masuala ya uhamiaji yalikuwa yanawahusu sana raia wanaotoka nchi mbalimbali kule wakoloni.